Yeah, bana mambo vipi kama mtazamaji wetu ambaye unatufuatilia live sasa hivi kwenye YouTube channel yetu ya Kilwa Online. Anaitwa Insect Made It. Tutapiga naye story kadhaa hapa, lakini pia tutazungumza kwa ufupi na kwa urefu kuhusiana na safari yake ya producer. Inakuaje maji?
Oa kama kawa mzee.
Uko poa baba?
Kinyamwezi mwana.
Umewaka.
Ah, mambo ya mikeo hayo si unajua kicheche mwanangu, si unajua.
Huu ni utaratibu wako.
Ya kama kawaida si unajua.
Designer nani?
Ah, ndo mwanangu kama nilikwambia hapo anaitwa Mikeo. Ya kicheche mwanangu.
Sasa tuangalie tu kwa ufupi cost ni cost shilingi ngapi kutoka juu mpaka chini?
Ah, mwanangu nisiwe muongo. Hapa 15, hapa 18, hapo chini 70. Basi unajua tena mwanangu hapa 15 tu.
Au sio?
Ya.
Sasa kwa mtu ambaye anakufuatilia sasa hivi huenda anatamani kukufahamu, yani kitu unachokifanya, lakini pia majina yako matatu.
Ah, mimi naenda kama Insect Made It aka Mavanga, si unajua hiyo majina misalabani bwana, si unajua si wa Kristo bwana, Emmanuel Fredrick Mlelwa, si unajua. Ya tunaenda kama hivyo man.
Sasa nataka tuzungumzie kwa kitu ambacho unakifanya producer. Actually nimekuwa nakufuatilia, wanafanya kazi nzuri, umekuwa una link up na wasanii tofauti tofauti na tunaona project zinakuwa kubwa. Demand sasa hivi iko vipi katika kitu unachokifanya mpaka sasa hivi, yani unahisi umeachieve kitu gani?
Ah, watu wanaona, si unajua mwanangu, namba nini, si unajua sababu unajua mwanangu katika yani mziki sio kitu rahisi kama unavyofikiria au kama watu wanavyofikiria, si unajua. Ah, kwa hapa nilipofika hapa sijafika napotaka, ila nashukuru kwa hata legends wanatambua kuwa na mimi nipo. So God is good man.
Immediately ulianza kazi mwaka gani au ya producer?
Ah, 18 hivi, si unajua 18 kujitafuta tafuta mwanangu, si unajua kabla ya kuwa producer mwanangu mimi nilikuwa kinyozi, si unajua. So wanangu wananijua toka TBT wanaelewa kwamba mwana nilikuwa nanyoa nini napiga biti, si unajua, japokuwa wazazi hawaku appreciate kitu ambacho mimi nakuwa nafanya. Mtu pekee ambaye alikuwa ana appreciate nakumbuka alikuwa ni Dogo Janja, si unajua, ya kimanzi fulani hivi baby, si unajua ya
Sinaambie. Maybe akawa ana support harakati.
si unajua baby usikate tamaa bwana, si unajua ipo siku, si unajua ya. Ila wazee walikuwa hawaelewi kabisa, si unajua, wanaambia vitu gani hivyo unafanya nini, ila hapa nilipo wenyewe wamesema ya kweli dogo alikuwa anamaanisha.
Okay, ukiwa unataja watu ambao wana play part kubwa sana katika kupush mziki wa Bongo Flava, basi lazima utataja wasanii lakini pia producers ambao wanasababisha beats zinakuwa produced, lakini pia kufanya ngoma inakuwa mastering na mixing. Kwa upande wako wewe, kabla hujaingia kwenye game, kuna mtu ambaye alikuwa anakuinspire labda mpaka uka excited ukaingia katika game ya producer?
Yeah, of course. Na nakumbuka kipindi kati naanza mimi nilikuwa sijui mimi nikae katika engo gani, ushaona. Na kwa nilikuwa nafanya fanya tu, lakini ikafika time nikaanza kucheki hawa mablaza wanafanya nini, si unajua, nikaja kuelewa sana kitu ambacho anafanya B-Boy Beats. Yeah, so ni blaza ambaye alikuwa ananishika mkono. Nakumbuka nilikuwa nikifanya project yoyote ilikuwa ni lazima nimtumie yeye kwamba blaza unisikiaje, utasikia mdogo wangu hebu hapo ongeza hiki fanya hivi au kama vipi njoo maskani. Unajua ni mtu ambaye kanishika sana mkono ya.
Kwa umetimba sana maskani kwa B-Boy.
Yeah, man, mara mwisho juzi mzee wangu, si unajua.
B-Boy amefanya ngoma na akina nyingi sana na akina Harmonize, akina nani.
Mi sijui kusema kweli, sijui yeye kwangu mimi aliona nini, sababu mi Bibo ni blaza ambaye yani nimeanza kuwa karibu naye toka napiga makopo. Enzi hizo nikipiga biti fulani naona kali, lakini hizo biti hata saa hizi nikisema ni wewe mwenyewe siwezi kuziimba yani, ila nilikuwa nikimtumia blaza utasikia ya mdogo wangu kazana, si unajua, mpaka nilipofika hapa yenyewe anasema safi dogo.
Okay, katika toka ulivyoanza sasa hii michongo yako ya producer, actually utakuwa usha link up na wasanii wengi sana. Nataka kusikia labda compliment moja ambayo ulifanya beat ikawa kali, labda msanii akaja akakucheki, oh mdogo wangu hapo umeua sana, msanii mkubwa, yani msanii gani ambaye aliwahi ku appreciate kitu ambacho umekifanya?
Mi huwa nafanyaga zile, huwa na tabia ya kupiga biti zile za duet zile, yani biti dakika moja afu na post, then wanaambia wasanii bana fanya chochote unachojisikia wewe, umeona, then ukiwa mimi nitakubless, ushaona. Nimejaribu sana hapa kati kwa shawishi wasanii bwana, mimi nina kitu hapa, kama unaweza ukatokea studio namna gani, si unajua. Na mtu ambaye alielewa kwa haraka alikuwa ni D-Love. Yeah, D-Love akaniambia mdogo wangu safi sana, unachofanya unafanya kitu kizuri, umeona, big time, mimi nitakuja studio. Fresh alitokea studio, tumefanya ngoma na nahisi ni mwezi huu inatoka.
Ya baada hapo nikaja sikuchoka, nikawa naendelea na kazana, sababu Dila naye pia mtu ambaye nishauri, mdogo wangu unafanya kitu kizuri afu unafanya, sababu mimi nimebase sana kwenye Afrobeat. Umeona? Ya. So unajua mwanangu mimi international, so unajua.
Naambia.
Ya man,
Kwa yani hapo ndo tumeanza tu kujitafuta, lakini still tushaona tobo la mbali la international.
ya mwanangu, so unajua. Na nakumbuka hata juzi nilikuwa kuna beat nilikuwa nimeiposti na ndio post yangu ya mwisho. Ya nilimention wasanii ambao wanaweza, yani ni type zao wanaweza wakafanya chochote kitu, si unajua. Ila Dayo inaonekana katika pita pita zake aliona, mbona kama mimi humu naweza nikakaa.
Mange.
Ya, mbona kama mimi naweza nikakaa humu. Akanicheka akaniambia mdogo wangu ni DM. Ya nikam DM basi akanielekeza jinsi ya kufanya hivyo, mwisho siku ya tunasubiria.
Project kwa tusubiri project ambayo umefanya na Dayo.
Ya man.
Kikubwa sana.
Ya.
Okay, speaking from Dayo pia amekuwa ni msanii ambaye anafanya poa, na wewe mwenyewe kama unafuatilia unamuona. Ukiangalia hata ngoma yake ya huu mwaka ni ngoma kubwa sana. Ukiwa unataja list ya zile ngoma kali au kubwa kwa mwaka huu toka tulipoanza, Dayo alitubless na huu mwaka na project kaa kubwa, na recent tena tukaja tukaona akafanya remix na Rayvanny, Vivan Boy, goma likaenda mjini sana. Nataka target yako ni ipi? Labda kuna msanii mwingine mkubwa ambaye unahisi kabisa yupo katika ile A list ya wasanii ambao wanafanya poa, unatamani kufanya nao kazi?
Mimi ni mshabiki wa kila msanii anayefanya vizuri. Hata kila ni wewe. Wa blaza sio namna gani fresh Kinyamwezi. Ya Dayo ni mtu ambaye namkubali, umeona? Ila nawishi sana kufanya kazi na Bruce Africa na mpaka sasa tupo kwenye process. Umeona? Niliongea na meneja yake Jayzo. So soon tutegemee.
Project za kuna nyingi sana.
Ya mwanangu, si unajua mu international.
Unajua hapa katikati mambo yalikuwa mengi sana, producers wakijikita bana, mimi ndo producer namba 1, namba ngapi, tukaona S2kizzy akawa anatoa zake takwimu bana. Toka Tanzania ilipoanza game ya Bongo Flava hakuna producer ambaye amefanya maajabu kama mimi. Tutegemee na wewe ukishakuwa unafanya hizo hit song na wasanii wakubwa, baadaye tutakuona na wewe unajigamba bana, mimi ndo number 1 East African producer.
Unajua watu ndio wanatakiwa waongee, sio wewe uongee. Umeona? Na maana wewe ukiongea, na maana wewe hujaona kama watu wanakuona. Ushaelewa? Kwa kitu alichokifanya S2kizzy kusema kwamba yeye ni producer namba 1 sijui East Africa sijui namna gani, mimi siwezi kumkataa kutokana na nini? Zile namba hata mimi ningekuwa nazo lazima ningeongea hivyo hivyo, ushaona? Kwa anafanya kitu kizuri, umeona? Ila kwangu mimi namba 1 yangu always B-Boy Beats.
Kwa nini Bibo?
Napenda sana kitu ambacho anakifanya mwanangu, si unajua mimi napenda mziki mzuri, sipendi kelele.
Kwa zile anazozifanya S2kizzy ni kelele.
Sitaki kunigombanisha S2kizzy my brother, si unajua anafanya kitu kizuri.
Hapo hapo tukiwa tunaongelea S2kizzy, actually tumeona ameproduce moja kati ya ngoma sasa hivi ambayo ni global hit song Komasava, na still bado anaendelea kufanya poa sana, lakini baadaye tukaona ilitoka ile original version, baadaye imekuja kutoka hii remix ambapo humo ndani amepewa verse Jason Derulo na imekuwa project kubwa sana. Natamani kusikia comment kutoka kwako ukiwa ni moja kati ya producer pia ambaye unashiriki katika kuzalisha hii muziki. Unahisi hii ngoma katika Jason Derulo kujumping katika hii remix ya Komasava, kuna kitu fulani imeongeza labda impact katika muziki wetu wa Bongo Flava?
Ya kitu kikubwa sana. Ila natamani ingekuwa ni Bongo Flava mziki wa kwetu sisi, ingekuwa Kinyamwezi sana, kwa sababu mle yeye kaonesha kujump, lakini mziki wa Kisauzi yule ndugu yako. Ya, ila ingekuwa ni Bongo Flava mziki wetu hapa Tanzania, ingekuwa kitu kikubwa sana. Umeona? So mimi na wish yani aje atokee msanii yoyote kutoka nje aje afanye ngoma katika version ya Kiswahili, yani ya Bongo. Ya.
Kwa hiyo hutakuja kufanya piano.
Piano Kinyamwezi, ila sasa ngoja ndio maana nimekuambia mimi, yani mimi nimejikita sana katika Afrobeat. Na sio kwamba nikimaanisha kwamba mimi nimejikita sana kwenye Afrobeat ni kwamba msanii akija wa Singeli kwamba siweza kufanya kazi, hapana. Unajua yani music production ni kazi kama kazi nyingine, ushaelewa. Kwa hiyo msanii akija nampokea, lakini mimi nitamuelekeza mwanangu, mimi sijajikita sana huko, lakini kuwa naua. Umeona?
Beat tu unalitoa fresh.
Kinyamwezi si unajua tunaua.
Kwa nini umejikita kwenye Afrobeat na wakati ukiangalia upo Tanzania na mziki ambao ni soko kubwa sana kutoka hapa Bongo ni Bongo Flava as usual?
Unajua mziki wa international ni mziki moja mkubwa. Nakumbuka mimi kuna siku nilikuwa studio, Kulikuwa kuna mzee mmoja alikuwa amekaa, yeye alikuwa amekaa, alikuwa anamsikilizia my brother ambaye kama tajiri yangu pale mwenye studio anaitwa I Love fulani. Alikuwa amekaa, yeye alikuwa anafanya shughuli zake. Nilikuwa na chambua chambua beats, ilikuwa ni beat ambayo nilikuwa nataka kumtumia, sikumbuki alikuwa sijui ni Rayvanny, alikuwa ni nani. Akanambiaje, unajua mdogo wangu umekaa na utajiri mkubwa sana ila wewe uelewi. Nikamuuliza kwa nini? Nakwambia hizo beat unazopiga ni beat kubwa sana. Na ndio maana mimi kila ninapokutana na msanii yoyote, umeona, lazima niambie kwamba da, mwanangu una mawe sana, ushaelewa, una mawe sana. So kila mtu anaelewa kwamba international yani ndo mziki mkubwa, ushaelewa kwamba ndio maana kwa nini tunasema Nigeria wako juu sana kutokana na version ya mziki wao ambao wao wanaufanya. Umeona hivyo mzee.
Unataka kuniambia kwamba Bongo Flava sio muziki mkubwa, producer wangu?
Bongo Flava ni mziki mkubwa, lakini sasa unaona mwenyewe, ushaona. Umeona mfano mdogo, umeona Bruce Africa kaanza na You. You sio Bongo Flava. Ushaelewa? Ule ni mziki wa nje, ni Afrobeat, ushaelewa? Kwanza Afro, unajua Afro ni mchanganyiko wa miziki yote hapa Afrika, Kongo, sijui wapi, ndio ikaitwa, ndio yani wakaja wakaita Afro pop. Umeona? Afrobeat ni mziki, yani ni mziki wa wenzetu wa Nigeria, ushaona? Ndio maana Bruce Africa alijipata katika hiyo engo kwamba yeye aliona akifanya ule mziki ni mziki fulani hivi. Afrobeat ni mziki mgumu. Hicho cha kwanza, Afrobeat ni mziki mgumu. Yaani ni kwamba mpaka uje upate watu. Wewe unaona api? Afrobeat ni mziki.
PTZ.
Ukijipata umejipata. Umeona ni mziki ambao unataka ukazi sana. Tofauti na Bongo Flava. Bongo Flava ni rahisi sana mtu kukuelewa tofauti na international. Ila international ukijipata umejipata mzee wangu. Ndio maana hata Bruce Africa pale aseme aje abadilike watu hawatamuelewa.
Kwa hiyo ikifika naye siku ukabadilika, labda ukaa kama kina nani wale maproducer wa Singeli wale. Tukuchukuliaje bana? Mwana wetu alituambia yeye atakuwa anachapa tu Afrobeat, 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 afu baadaye tunakuja kusikia tena piga hiyo.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Umeona kuna msanii anaitwa Novayo. Novayo ni my brother. Yeye ni mtu ambaye anafanya sana Baibuda. Ushaelewa? Yeye alikutana na mimi nikiwa mimi nafanya Afrobeat. Lakini nilikuja nimemfanyia zile project zake, mfano Nakapendaga. Umeona Roho Yangu ni nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana. Ushaona? Yaani ni hivyo, yani.